Bwana salama, habari yako?
Uko poa?
Nashukuru Mungu niko poa.
Mzungumzaji aliyepita hapa ni Salumu wa mwanashabiki wa Yanga. Yeye alichosema kuwa Simba leo hamtoboi mpaka half time 2-1 pale Kigoma, 1-0, lakini mpaka full time 2-1 mmefungwa. Wewe unaonaje mechi ya leo? Nyama anaweza katoboa kweli?
Mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu, sio rahisi kama ambavyo watu wanavyofikiria. Lakini nataka nimwambie tu Salum. Kuna jambo ambalo Salum anaongea lakini anashindwa kujua rekodi za nyuma. Mashujaa tangu wapande ligi nadhani huu utakuwa ni msimu wao wa tatu. Na katika ligi ya NBC ambayo tumekutana na Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika, Mashujaa hajawahi kupata alama hata moja. Kwa hiyo sisi tunaenda kufanya muendelezo wetu wa kwenda kuchukua alama hadi alama katika uwanja wa Lake Tanganyika. Mnachanganya vitu ndugu mwandishi wa habari. Mnachanganya mashindano ya NBC pamoja na ya CRDB Confederation. Ni vitu viwili tofauti. Hii ni mtoano, hii ni ligi. Ligi ni msimu wa tatu ambao mimi naendelea kumkanda nani Mashujaa. Huu ni nadhani msimu wa tatu. Kwa hiyo mimi niseme tunaenda kuendeleza pale ambapo tumeishia dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika.
Kwa leo Mashujaa atoboi kwa mnyama.
Ni kwamba Simba tunakwenda kwa dhamira moja ya kwenda kuchukua pointi tatu. Hiyo ndio lengo na ndio makusudio yetu ya wana Simba Sports Club na crew nzima ya watu waliokwenda Lake Tanganyika Kigoma ya kwenda kuchukua alama tatu.
Lakini wasiwasi unakuja pale Mashujaa mpaka sasa hivi mmeshakutana nao ukijumlisha mashindano mbalimbali mliokutana nao, ukijumlisha hayo ya FA na ligi. Mlikutana nao Mashujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa simu miaka 4 kama iliyopita. Mashujaa waliweza kuwatoa katika kombe lile la FA, lakini msimu uliopita waliwatoa tena katika kombe la FA. Ndio wasiwasi unapokuja hapo.
Nakumbuka ilikuwa ni misimu kama minne kama unavyosema, minne au mitano nyuma. Kweli walishawahi kututoa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini baada hapo tena tukaja tukakutana nao tena katika mashindano ya IFA, wakaja wakatutoa. Sasa mimi niseme tu kwamba yalikwisha kupita tuyaache, si tunaangalia kilichopo mbele yetu. Hatuwezi kuangalia tena kwamba Mashujaa walitutoa kwenye CRDB Confederation. Si tunachoangalia mechi ya leo ni kwenda kuvuna alama tatu na hatimaye tuendelee kukaa katika nafasi ambayo nzuri. Hatimaye tuende tuje tukae juu tuchukue ubingwa wa NBC 23, 24, 25.
Maneno mengi yanazungumzwa mitaani, lakini pia mashabiki wa Simba mnazungumza, mnafurahia kuona mpaka sasa hivi kinachosemekana Pacome Zouzoua hajasaini mkataba wote na Yanga, na msimu huu unapoelekea mwishoni mkataba wake unaisha. Mnatamani kumuona Pacome akija Simba?
Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri, huduma yake nzuri. Tumeona juzi anakwenda kuamua mechi dhidi ya Black Stars.
Singida Black Stars.
Yaani ni mechi ambayo ukiangalia kwa namna nyingine ama unaona kabisa ni mechi ambayo wala benchi la ufundi haikuamua. Sawa? Ni mechi ambayo unaona kabisa haikuamuliwa na Hersi, ni mechi ambayo amekwenda kuamua mtu binafsi ambaye ni mchezaji. Kwa hiyo tumeona uwezo wake. Hii sio mara ya kwanza kwa Pacome. Tumeona mechi dhidi ya National Al Ahly walikuwa wanacheza klabu bingwa, anakwenda kufanya nini? Kusawazisha goli dakika za usiku za magharibi. Kwa hiyo Pacome tunajua huduma yake. Tunamheshimu sana Pacome, ni mchezaji mzuri. All in all tuseme muda ukifika utaongea juu ya Pacome Zouzoua.
Wewe unatamani Pacome kumuona Simba?
Mimi niseme tu Pacome ni mchezaji mzuri, huduma yake ni nzuri kutokana na position anayocheza. Hakuna mtu asiyehitaji kuona huduma ya Pacome Zouzoua. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, muda ukifika utaongea.
Wakati leo nyinyi mnakuwa Kigoma, kesho watani zenu Yanga ambao wanaongoza ligi ya mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi ya NBC watakuwa pale Chamazi dhidi ya Azam Complex. Mfupa alioshindwa Simba na mfupa huo huo akaushindwa Singida. Je, mfupa huo atauweza Azam kweli?
Mfupa upi sasa alioshinda Simba?
Simba ameshindwa kuifunga Yanga, Singida akashindwa kuifunga Yanga, Azam ataweza kuifunga Yanga?
Umenichanganya kwa sababu kuna Azam anakutana na Yanga. Sasa nikadhani unazungumzia Azam kwa sababu Azam mimi nimeshakutana naye. Sasa oh, unazungumzia Yanga.
Hapana. Azam ataweza kweli mfupa huu alioshindwa Simba na Singida?
Ni mechi ambayo ni 50 kwa 50 kwangu mimi naiona. Lolote linaweza likatokea baina ya Yanga na Azam. Kwa hiyo nisingependa sana kuizungumzia. Tusubiri kesho mechi hiyo itachezwa, tutaona maamuzi yatakuwaje.
Kwa nini unapata wasiwasi?
Natamani kuona Azam kwamba mimi binafsi ningetamani kuona kwamba Azam anakwenda kushinda mechi.
Unasema ungetamani au unatamani, lakini unahisi hali hilo haliwezekani?
Ningetamani kwa sababu ningetamani kwa sababu mechi bado haijachezwa, lakini ningetamani kuona kwamba Azam anakwenda kufanya nini?
Anakwenda kushinda game.
Uwezo wa Azam kumfunga Yanga upo unavyouona?
Uwezo wa Azam kwenda kuifunga Yanga upo, isipokuwa tu kwa sababu mpira huu una mambo mengi na hawa ndugu zetu tunawajua namna ambavyo mambo yao jinsi yalivyo. Kwa hiyo tunaona tu tuache tu kwamba mechi chezo basi, kitakachotokea acha kitokee.
Mambo mengi yapi na mambo gani hayo?
Umeona hapa juzi kati jinsi ambavyo tunalalamikia waamuzi. Mwamuzi wetu dhidi ya mechi yetu dhidi ya Yanga Kayoko, sawa? Tumeona mechi ambayo Yanga anacheza dhidi ya Coastal Union, sawa, namna ambavyo goli inakuja kupatikana. Kwa hiyo tunaona kuona kwamba maamuzi ambayo yanakwenda kufanyika katika hizo mechi dhidi yao ni maamuzi ambayo ya kustajabisha. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni mechi, tunaamini mechi itakuja kuwa nzuri, lakini ni mechi ambayo tunakwenda kusononeshwa na maamuzi ya waamuzi ndio wanaokwenda kuharibu mechi hizi. Kwa hiyo sisi tusubiri kwamba kitakachojiri kesho tuone, kwa sababu mpira ni mchezo wazi, tutaona.
Kwani Kayoko bado anawaumiza?
Kwa kweli Kayoko bado katuachia maumivu ndani ya mioyo yetu, na tuhitaji na tutarajii kumuona tena mechi ya Simba yoyote atakayocheza, kumuona kwamba atapewa Ramadhani Kayoko kwenda kuchezesha mechi. Mechi yetu itakayotuhusu sisi, hatutegemei na hatutarajii kumuona tena Kayoko kuchezesha mechi na Musu Simba. Atachezesha mechi zingine za hao, lakini sio mechi yetu.
Nikushukuru sana.
Mimi nakushukuru. Karibu leo Lake Tanganyika tuone mechi, tuone burudani saa 10 na robo.
Nitakuwepo Kigoma.
Basi tarajia point 3.
Inshallah.